Tumetoka kule katika mradi wa extension ya kilomita 1.8 kutoka katika mradi wa Zanzibar, lakini sasa tuko katika huu mradi wa Manyamanyama Mgaja. Tunaendelea kuona shughuli kubwa inaendelea kufanyika hapa, kweli kazi inaendelea. Oh, niwapongeze sana, muendelee kusimamia na kutekeleza miradi hii kwa ubora unaotakiwa. Ili nimesikia mkurugenzi wa BUWSSA anasema kwamba mwisho wa mradi, ukamilifu wa mradi ni tarehe 31 Disemba, lakini tarehe 10 yeye anatamani kuwa ameanza kutoa huduma ya maji kwa wananchi, na hicho sisi Chama cha Mapinduzi ndicho tunachokihitaji.
Wajumbe wa serikali, wenyeviti wa mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, mnatakiwa mtusaidie kuhakikisha kwamba miundombinu ya maji tunailinda vizuri. Tufahamu kwamba miundombinu hii ni kazi ngumu sana, kwa sababu fedha zake Mheshimiwa Rais anazitafuta kwa shida sana. Kwa hiyo inatakiwa zifike kwa wananchi. Sasa kama kuna watu wanaharibu miundombinu, tunaomba tuifahamu na tuchukue hatua haraka kulinda miundombinu ya maji. Tunaona shida tulionayo, mabomba tunachimbia chini, tofauti na madarasa. Madarasa unaona kule juu, ukiweka bilioni 1 ya maji unatafuta huioni, kwa sababu imezikwa wapi? Chini. Imezikwa chini. Kwa hiyo ni hela nyingi ambayo Mheshimiwa Rais anazitoa kuhakikisha kwamba wananchi wa Bunda wanapata maji.
Mamlaka ya maji imefanya extension ya mradi mwingine kwenda kwenye shule ya msingi ile ya Daystar. Sasa katika eneo hili ambayo imefanya extension ya miundombinu hii kuna wananchi wa kata ya Nyasura. Kwa hiyo extension hii walio kwenye eneo la Zanzibar wa kata hii ya Nyasura, wao wana uwezo wa kuingiza maji kwenye eneo lao. Na pesa hizi zilizotumika za mamlaka ya maji ni yale makusanyo ya kila siku ambayo ni pesa ya ndani ambayo milioni 7.6, na mdau wa maendeleo na yeye akaleta milioni 3.8 ambayo tumechangia.
Kwanza nitoe rai hapo, wananchi mvute maji kwa wingi ili myagawane yale yanayopasua mabomba. Pressure pia ni factor tosha ya kupasua mabomba. Lakini I can assure you, Mheshimiwa DC, quality tunayotumia ni quality na nina kamati ya ukaguzi ambayo ina reject kabisa bomba isiyokuwa na ubora inarudi kwao. Hakika miradi yote tunayotekeleza ubora wake na vipimo vinaonyesha kwamba ubora umefikiwa. Nikuhakikishie, naomba utuamini.
Tunashukuru mamlaka ya BUWSSA kwa jitihada zao kutufikishia maji. Tuliomba watusogezee maji kwa ajili ya shule zetu hii ya msingi na sekondari. Alituma wataalamu kwa muda, wakafanya tathmini na mradi ukaanza na ukakamilika. Tunashukuru sana. Na presha ya maji tulikuwa tuna hofu sisi wenyewe kwamba huenda isingekuwa nzuri. Presha ya maji ni nzuri na inatosheleza. Tunashukuru sana